Wananchi wa kata ya Puma wilayani Ikungi mkoani Singida kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamefanikiwa kutengeneza madawati 71 yenye thamani ya shilingi milioni 3,408,000 kwa ajili ya kupunguza changamoto ya madawati katika shule ya msingi Puma. Akipokea madawati hayo jana, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ikungi Mika Likapakapa alikuwa na haya ya kusema.
Nianze kwa kutoa pongezi kubwa sana kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha wa kutengeneza dawati. Lakini pongezi hizi ziende kwenye ile kamati kuwa waadilifu na kusimamia na kulitekeleza tendo hili. Hongereni sana. Lakini niwapongeze wale waliochangia kuanzia senti ya kwanza mpaka ya mwisho ikakamilisha shughuli hii. Hongereni sana. Ndugu zangu wananchi, hakuna jambo dogo mahala popote. Ndugu zangu hawa waliokabidhiwa dhamana ya kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata elimu kwenye maeneo ambayo ni safi, waliokuwa wakikaa chini, nina imani kwa leo hii wanafunzi hawa wanaanza kupata faraja hata kesho kuja shuleni hapa baada ya kuona madawati haya. Sisi kama viongozi wa chama tunasimamia serikali hii, jambo hili tumeona sio jambo dogo, tumeona jambo hili ni kubwa sana. Na hili liwe jambo kubwa kama kiongozi mkuu ndani ya wilaya ya Ikungi mnayoisimamia serikali, hawa walioshiriki wote tutawatambua kwa kuwapa vyeti vya utambuzi wa shughuli walioifanya.
Makofi wazazi pamoja na wanafunzi.
Hii itawasaidia kuwatia moyo. Iko leo na kesho watakaa watajivunia na watoto wao kwamba iko miaka tulishiriki kuimarisha elimu ndani ya kijiji cha Puma. Lakini sitoishia hapo, nitawaunga na mimi mkono kwa pale ambapo tayari leo mnasema kwamba yako baadhi maeneo hayajakamilika kifedha, na mimi kutoka Chama cha Mapinduzi fedha iko nitakaitoa, itakaendelea kuwasaidia.
Makofi. Asante.
Lakini ndugu zangu wazazi, hakuna jambo lililo jepesi. Jambo lolote hata kwenye familia yako ni gumu, kuchangia kupo. Hawa watoto tumesema sisi kama serikali kupitia rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, elimu ni bure. Fedha yote inayokuja kwenye shule hii inaingia hasa kwenye ukarabati mdogo mdogo, ununuzi wa vitabu, ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kufundishia. Lakini ziko changamoto ambazo zimejitokeza ambazo zimepelekea kuwa na baadhi ya mapungufu ambayo sisi kama wazazi tunahitaji tuzikabili. Uko ujenzi wa choo kwa ajili ya huduma ya watoto hawa. Serikali yetu kupitia rais wetu imetoa milioni 36 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Lakini haiwezi kakizi kila kitu. Bado tutahitaji mawe, tutahitaji mchanga, tutahitaji kokoto, tutahitaji maramu. Ndugu zangu, tusichoke kushiriki katika hatua hizo kwa ajili ya kuchangia hayo. Lakini niwapongeze sana mwenyekiti wa kijiji kwa kazi kubwa aliyofanya. Nimeona hali ya choo kinavyokwenda. Hongereni sana. Lakini kupongezeni sana kamati ya shule pamoja na mkuu wa shule kwa ukarabati wa madarasa matatu. Mmefanya kazi kubwa kupunguza angalau ule msongamano wa wanafunzi. Lakini bado kama haitoshi, shule hii bado inaonyesha na wanafunzi wengi. Hii shule watu wamesoma hadi waliokuwa wamesoma miaka 56. Leo ni miaka mingi. Shule hii ni kongwe. Kwa ndugu zangu wazazi pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule, tengenezeni programu. Sisi tuko tayari kushiriki na ninyi kuona kwamba shule nyingine inasimama. Kwa hiyo nikuombeni sana ile nalo mzingatie.
Wakizungumza baada ya kupokea madawati hayo, wazazi, wanafunzi na viongozi mbalimbali walikuwa na haya ya kueleza.
Mwaka 2015 katika utekelezaji wa ilani, ule mpango wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, wilaya yetu ilitarajia kutengeneza madawati 5,000 kwa kipindi chote cha miaka 5. Hadi sasa tuna asilimia 75 ya madawati yote ambayo tuliyahitaji katika ule mpango wa miaka 5. Ili kutatua changamoto hii katika wilaya yetu, ilihitajika Nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo wazazi. Ama hakika wazazi wa Puma mmetimiza wajibu wenu, mna haki na kila jambo la kupongezwa. Hongereni sana kwa mara nyingine. Sisi kama halmashauri tunawaahidi jambo moja. Kwa huu mwitiko mliouonesha, tutazidi kuwapa kipaumbele katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika shule yetu. Angalieni mradi wa choo. Tuna shule zaidi ya 108 katika wilaya yetu, lakini Puma tumewapendeleni, tumewapa ule mradi kwa ajili ya kutatua changamoto ya choo. Vile vile tunawaahidi tena, fursa yoyote itakayojitokeza hapa mbele yetu tunawaleteeni Puma, kwa sababu mmejitoa wazazi, mmeshirikiana kama nyuki kutatua changamoto madawati, nasi tunawaahidi tutashirikiana na nyinyi katika kuzitatua changamoto zingine za kimaendeleo katika shule yetu. Kikubwa ninachoweza kusema, katika yale madawati 66 yaliyosalia, tutawaongezeeni mbao 20 ili muweze kumalizia yale madawati 66. Jitihada mlizozianza zisiishie hapa, muendelee katika mambo mengine ya kimaendeleo ikiwemo vyumba vya madarasa kama alivyotangulia msemaji ama katibu wa mbunge kwamba ipo haja ya kuongeza shule nyingine katika kijiji chetu, kwani tayari tumekuwa na wateja wengi sana.
Hii kamati iliteuliwa mwezi Machi 2020 baada ya kupewa hadidu za rejea kwamba tunahitaji kusimamia utengenezaji wa madawati 137. Tulianza kazi mara moja na utengenezaji wa madawati umeshirikisha wadau, wafadhili na wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya Puma. Ushauri wangu ni kwamba nawaomba wazazi wawe na moyo wa kujitolea kwa ajili ya uchangiaji wa shughuli wa madawati na shughuli mbalimbali zinazojitokeza katika shule yao, kwani itikio wa wanafunzi umekuwa mwingi na shule imekuwa ndogo kuliko idadi ya wanafunzi. Hivyo nawashauri tujitoe kama tulivyoambiwa na viongozi wetu kwamba waanze sasa wazo la kujenga shule ya pili pembeni mwa shule hii kongwe.
Ndugu wananchi, nawashukuruni sana kwa mwamko huu wa kutekeleza ilani ya chama. Kazi ni nzuri sana na michango yenu tumeipokea, ambayo tumetengeneza madawati kwa ajili ya watoto wetu, na hii ndiyo kauli mbiu ya Rais kwamba hapa ni kazi tu. Hivyo ndugu zangu, endeleeni kututia moyo katika kutekeleza ilani ya chama. Kazi tutaendelea kuifanya na kuiboresha shule yetu ya Puma, maana ni shule ya mfano. Wananchi tunawashukuru sana jinsi mlivyojitokeza, endeleeni kujitokeza, maana kazi lazima itafanywa na mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana, nashukuru sana, Mungu awabariki, na nitaendelea. Sera ni moja, hapa kazi tu, sijui majungu na nini na mambo ya kisiasa, hayo yana muda wake, lakini hapa kwangu ni kazi tu.
Kulingana na hali halisi ya shule yetu, tulikuwa na upungufu wa dawati 137, lakini wananchi wamejitolea na kutengeneza madawati 71 ambayo yamekabidhiwa leo na mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Singida, Singida Ikungi. Kwa kufanya hivyo, watoto wetu watakuwa hawana tatizo tena la madawati na wataendelea kusoma kwa raha mstarehe bila kuwa na tatizo lolote. Vile vile wananchi tutakuwa tayari kuendelea kuchangia ili kukamilisha madawati yaliyobaki yale 66.
Ninayo furaha sana kwa siku ya leo baada ya kupatiwa madawati haya 71 ambayo yatawezesha wanafunzi wetu kukaa katika mkao ambao unafundishika kiasi ambacho hata ufundishaji wetu nafikiri utarahisisha hao wanafunzi kupata yale maarifa yaliyokusudiwa. Kwa hiyo kwa ufupi, Niwashukuru sana viongozi waliofanikisha hili zoezi la kukamilisha madawati 71 na kuyakabidhi leo katika shule yetu ya msingi Puma.
Tunashukuru sana kupokea madawati, maana watoto wetu walikuwa wanakaa chini, kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunashukuru wale wote ambao wameshiriki katika zoezi hili. Watoto wamefurahi sana, wamefurahi sana watoto, yani ukiwaangalia hivi kwa kweli wana furaha. Kwa hiyo watakaa, nafikiri kuanzia kesho Ijumaa watakaa wote, maana wengine walikuwa wanakaa chini. Kwa hiyo watakaa wote kwenye madawati, wataandika vizuri sana, maana miandiko kwa kweli ilikuwa ni mibaya. Kwa hiyo wataandika vizuri, na sisi pia imeturahisishia sisi walimu. Kwa hiyo tunashukuru.
Tunashukuru wilaya ya Ikungi imetuletea madawati. Kwa sasa tunakaa kwenye madawati, tumeacha kukaa chini. Tunamshukuru Dkt. Magufuli, rais wetu wa Tanzania, tunamwombea sana.
Tunashukuru kwa kutuletea haya madawati, kwa maana tulikuwa tunakaa chini, madawati hayatoshi. Wengine walikuwa wanakaa wanne, watano, sasa hivi labda tutaweza tukakaa watatu watatu. Tunashukuru.
Nafurahi serikali kutuletea madawati na madawati yenyewe ni 71 na tutayatunza. Tulikuwa tunakaa wanne dawati moja, na kwa sasa tutakaa watu watatu dawati moja. Nafurahi sana, namshukuru John Pombe Magufuli.
Nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutusaidia kuchangia madawati, kwa sababu wanafunzi wa darasa la chekechea la kwanza walikuwa wanakaa chini. Sasa hivi tumepata madawati, tunafurahi sana na naomba sana wazazi wangu wote, na mimi ningekuwa na uwezo wa kupiga kura ningempigia sana Dr. John Pombe Magufuli. Nilikuwa naomba wananchi wote tuweze kumpigia Dr. John Pombe Magufuli.